Hello, everyone. Welcome to this amazing episode of Crystal Chamber. And of course, this is home where we give you exclusive stories and a transformation of life. My name is Jibril Juma. And of course, this is your number one show. Welcome and feel at home. So today we are lined up with one amazing artist. And of course, this person has already become a CEO at his Alice. And we are proud to have him on board ndani ya Crystal Chamber. Huyu jamaa venye mnamuona hivi ni CEO. First of all, welcome. Karibu sana ndani ya Crystal Chamber.
Nashukuru sana.
Na tukianza tu, tuambie siri ni gani ya kuwa CEO. Tuanzie hapo.
Nikisema ni God manze.
Kwa hiyo ni God mazee.
But everything must be lazima align na God.
Okay.
God must be behind everything.
Okay. Alright, so tunaomba kwamba ujiintroduce, waambie watazamaji wewe ni nani na wewe hufanya kitu gani haswa.
So I'm Chado Antonio. I do photography, videography, and graphic designs and brandings. Tuko located at Lexo, opposite Mpungu Stadium. Yeah, I'm generally a business person. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikuinspire haswa wewe kukame up na idea ya photography na videography hadi kufungua studio? Ni nini kilichokuinspire haswa na wewe hadi kufikia sasa?
Most of these things ni kuteseka tu. You can grind. Unaweza kuwa unateseka and then you need to grind more. So nilikuwa na grind, I was looking for where I can get any income. Then previous nilikuwa napenda mapicha. So I saw it like if I can get people who love pictures the way I love pictures, nikipata kama 5 same as me, I am good to go. So nikaanza kuomba cameras, I started with outdoor. And then nikafanya outdoor like 2 semesters most. Nikapata beshte yangu alikuwa anafungua studio, nikajieka, hakunieka, alijipata tu mimi niko ndani.
Nasema ulidandia ya serikali.
Anajenga mimi niko tu na mtime, anajenga mimi mpaka hata yeye anashtuka tu tuko na yeye. Yeah, so then it happened and I was graduating. So after graduation, so you don't need to depend much of someone. So nikaamua I can also create opportunity, then I make it more bigger, that nikipata wase tuko the same mindset, we can work together na tuone vile maisha yanasonga.
Ukisema kuhusiana na graduation, is it kitu ambacho umekisomea kiko in line na what you are doing right now ama kulienda aje?
People think I did something to do with the computer, engineering, journalism. Nilifanya something very contrary to whatever I'm doing now.
Control.
These are skills that I learned from field. I wish ningejua mapema ningefanya something related.
But sahii kitu ambacho unakifanya kihusiani haswa na kile ambacho ulikisomea.
Inahusika tu at the end result is money. Me, I nilistudy accounting. So maybe tu after the business, the course yangu inaingia.
Oh, okay.
Maybe in management.
So journey ilikuwaje hadi kufikia wewe kufungua this amazing studio?
Oh, jani, itakuwa rahisi. But sijasema hivyo na discourage watu wengine, but everything must, lazima persevere the hardship you make it. Ilianza, we are graduating two friends. So we had a spot mahali tunaweza pata do like 5,000. Tukaona what can we start with 5,000? So we built that 5,000 to 10,000. Ikahappen tukafika around 30,000. Tukaosha 20, tukabaki na 10. So tukakuwa stuck. Tukasema time is moving. Ilikuwa mid end semester and graduating. So we are stuck, we are like tuende home ama tukae huko. So yeye pia kuna idea ya kwenda home, pia kuna idea ya kwenda home, but tunajiambia tusiende home. So tukaanza another business, tukapata do. So with him alikuwa na do, but alikuwa anapiga hesabu ya kufungua biashara ingine, but me I was too fast kufungua studio. So I had to tell him, when nisaidie this amount of money of yours, so you are sure siwezi potea. So it happened. Actually nilikuwa na rent pekee, ilikuwa 45,000. Mimi nikasema acha nilipe hii rent ndio nikuwe sure sure lazima nifungue hiyo studio. Yeah, so nikalipa rent nikabaki zero.
Siko najua nafaa kupurchase camera, purchase laptop. Oh, I had a laptop. I should buy a desk, nafaa kubuy lights, nafaa kupartition room. Hey, so nikamwambia saidie this amount of money nakupea in 2 weeks, hata kama ilikuwa uongo. But he trusted me. So tukafungua with I think tulianza na softbox, one light na kamera. Kamera, it happened nilipata kamera poa from a friend. Yeye pia nilimwambia siwezi potea. We nipe tu hii kamera yako. Ikifika Sundays nitakuwa nakulipa polepole. Akaniaminia. So then it happened nikapata msee pia is very, yeye pia kama siku moja home pia ni ina motivate msee in a way. Yeah. Mi ni msee nimelelewa nikijua you need to work hard for your own things. So nikapata pia then msee mwenye he also need to work hard for his things. So tukaline pamoja. Anaitwa Wilfred. So that's how tulianza kujisukuma polepole. Tukajaribu kujirecord like in the span of one month. Tunakosa clients ama tunapata. Mara tu kwa ipata toka bure. Kwa napata hata kama ni 100, tunashukuru. Then graduation came, at least ndio studio ikajulikana. Januari ikaenda ikakauka. Tukajaribu ku advance pole pole tu.
So far, how is the feeling that your studio, the clientship, kunakaaje?
Sasa clients are more comfortable as compared to previously. Jua ilikuwa na room ilikuwa ndogo. Tuli extend room ikakuwa two rooms, sasa iko wide. Kuna viti kama hizi, ukikaa unasikia you are comfortable. Ukiwa na joto unawasha fan, there is wifi, kuna more comfortability. Then to improve with the lightings, unapata more better images.
So what is the feedback from the clients so far? Wanasema quality as compared to other productions, so wanasemaje kuhusiana na quality hapa?
What makes us outstanding is the color. Hiyo pekee, that's what we always want to do. Kama you are light skin, we always try to retain your light skinness. When you are black beauty, you maintain your black beauty. When you are lady. Kama wewe ni boy, you maintain your skin. You don't take it from black to brown, from brown to yellow.
From black to brown.
We always make it like, when you see our pictures, unajua this is Jibril. Inakaa poa. You know there's a difference between hii picha ni kali na huyu jamani, hii photographer ni mnoma. Picha ni kali, I can make you very brown and uniform. Unakaa mzungu. But picha ni kali, like the photographer ni mkali, this is Jibril and this one looks cool. Yeah.
Okay.
Hii ndio kitu inatoka kwa market sana.
Okay, so there is a day maybe kuna kitu uliwahi kufanyikia katika maisha yako ikatransform life yako, maybe ika change the way you think, ama the way you are living today. What is that thing that maybe happened to you in your life ikabadilisha muonekano wako ama ikabadilisha maisha yako kufikia sasa?
It was way back when I was in third year. Okay, I started doing business when I was in first year, but that one was like for survival. Then ile ya kusema niko na biashara, haikuwa that much, ilikuwa salon. So it stopped. Then I started content creation for fun, nilikuwa najibamba, it was okay. Then I entered photography, then nikaenda home for attachments. So I was staying with my uncle at Nyamasari. So then I'm not used to going to an office at 8 and coming back at 4. You know, I don't work under pressure. I love when I have work, I can do it within 2 hours. Hiyo kazi imeisha, I'm free. So the first week in attachment, hey, I gave up, nikaachana na hiyo kitu. Ilikuwa inanipea pressure, njaa na pressure, nakaa tu sifanyi kazi. So I stopped doing this thing. My mom at home is calling me asking, "Are you going for attachment?" Nikamwambia, "Mom, me I stopped going for attachment because of this and this and this." Akaniambia, "Uko serious?" My phone then all of a sudden after that communication, after 2 weeks, my phone got lost. So I don't have money. I'm not going for attachment. I'm just there. Then I remembered something that I read way back in class 8, I think, that if you see an opportunity, you should gamble it.
So I was wondering, I'm saying like, I had an opportunity to hold a camera, whether it's mine or not mine. I could have gambled that camera and worked very hard. So I started like, let me try to retrieve this idea of going and borrowing a camera to a friend in Kisumu and working on it. Unfortunately, I didn't have anything yenye naweza pea mtu ashike anipee kamera. So I had to request for a laptop from a lady. Alikuwa best yangu, he was a girlfriend to my friend. Nikamwambia, I'm doing a project, just take me the laptop and I'll see what to do. Akanisaidia laptop. So nilikuwa naenda kwa studio ya mtu, na laptop ile dem, ila PC yangu, napewa kamera si yangu. Nikishapewa kamera sijui naenda wapi. So nilikuwa naenda beach. Hiyo beach naenda napata photographers, this competition, sipati chance. So nikakaanga chini nikasema yenyewe when I see opportunity somewhere, I should gamble it. So nikakaa like 2 months, nikasema let me go back to camera where I know many places that I gamble the things that I have and nitaitumia. So hiyo ndio ilikuwa my game changer. And everywhere, everything in my life, when I see any opportunity, I always gamble it where it's possible. Sijataka like ni regret kusema like I wish I would have done that thing yesterday. Nikipata sahi ni sahi. Kama sina resources, I'll strive for it. Nipate.
Alright, nafikiri kwa mpenzi mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi umesikia story yake Chado Antonio ambaye ni CEO ndani ya Chado Antonio Studios. Inapendeza kabisa, is a moment yenye ili change life yake na perspective yake ya maisha. Yeye anasema kwamba it's all about ku gamble for the best, ama saa zingine wanasemanga survival for the fittest. Lazima ufanye kitu ndio uweze kufit mahali fulani, otherwise utapata tu watu wanakuacha, wewe unabaki pale pale. Kwa hiyo it's a good story, it's an inspirational one, na ili change na kutransform maisha yake to becoming a CEO. Today he is a CEO owning a very amazing and exclusive studio that gives and produces quality photos and videography services. Here is where you can get the best and comfort and feel at home, where you take your moments, and we say Chado Antonio Studios, moments made eternal. Huyu ndio CEO. Nafikiri kwa mpenzi mtazamaji, maybe kuna jambo ambalo ungependa kumwambia kabla tufunge.
Wako tu welcome. They can reach you or reach me. Wakikupata wamenipata.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Of course, I'm here also at Chado Antonio Studios. You can always reach to us through 0725
55 4708.
Okay. And of course pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Chado Antonio Studios unatupata, especially pale TikTok itapendeza kabisa, utaona vile kazi zinafanywa, the behind the scenes and the after production kazi inakaa vipi. Thank you so much for your time. Tunashukuru sana kwa kukam na kuelezea wasee hapa hivi story yako na how life ile transformed, something happened in your life and it transformed you, your way of thinking, your perspective and everything. And right now you became a great person in life. Next time tutakutana, najua tutakuwa tuko mbali tena sana zaidi.
Yeah.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike katika kipindi ambacho sasa watu wetu wakija hapa wanakula tu hata chakula for free. Kwa sasa hivi maybe kuna glasses ziko hapa.
Sahii glass tu ndio iko.
Eh, ni glasses ziko tu, wakija wanakunywa soda na wana have fun, but next time najua mtakuja mta enjoy food and drinks for free ndani ya Chado Antonio Studios. Always, this is Jibril Juma ndani ya Crystal Chamber. Keep it the Crystal Chamber, and of course see you next time. Bye bye.